Kwa hiyo mimi maelekezo yangu, maana nimewasiliana na Mheshimiwa Waziri wangu wa TAMISEMI ambaye huwa anampa taarifa za kila siku kwa sababu nawajibika kwake na viongozi wengine wakubwa ambao tunawasiliana nao kwa ajili ya feedback, kwa sababu lazima uwape feedback kwamba tumekuta 1, 2, 3. Sasa tukakubaliana kwamba miongoni mwa maelekezo ambayo tunapaswa kuyatoa ni kuhakikisha sasa halmashauri zote, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, maafisa elimu, wale ambao mnasimamia kwenye sekta yenu, kama ni msingi, mwenye miradi ya shule za msingi, kama ni sekondari, mwenye mradi ambaye mnafanya ufuatiliaji, mhakikishe mmefanya ufuatiliaji kwenye ile miradi na kutuletea taarifa TAMISEMI ya miradi yote, ile iliyokamilika na ile ambayo bado haijakamilika. Kwa hayo ndio maelekezo ya kwetu sisi TAMISEMI kwa halmashauri zote za mkoa. Kwa hiyo mtaainisha pale halmashauri yetu, mfano Itigi tumepewa miradi 7. Itigi tulipeleka miradi 7 ya EP4R. Kiwango cha fedha ni hiki. Mradi huu umefikia hatua hii, huu na muandike ukweli, kama haijafikia, kama iko ni chini, wewe andika tu bwana iko chini lenta na nimesimamisha kazi mwalimu mkuu ama kamati ya ujenzi nimevunja. Andika, kwa sababu taarifa yenu itatusaidia kwenye disbursement ya fedha inayofuatia. Sijui kama tunaelewana. Lakini pili itatusaidia vile vile kuchukua hatua katika maeneo ambayo hayajafanya vizuri kabisa. Kwa hilo walisema ni vizuri tuwaelekeze ili mtupatie hiyo taarifa TAMISEMI, walau yeye aliweka ndani ya wiki 2 ziwe zimeshafika. Kwa hiyo na mimi niseme kwamba inapofika leo ni Januari 8, itakavyofika Januari 10 na ngapi? Januari 20, taarifa zote za halmashauri ya Singida ziwe zimefika ofisi ya Rais TAMISEMI juu ya miradi yote ya EP4R ambayo imefanyika katika halmashauri zetu. Lakini jambo jingine, sisi hatukuambiwa tu swala la elimu peke yake. Nimeelekezwa kuhusu masuala ya mapato. Mheshimiwa Waziri ameniambia niwaelekeze kwenda kusimamia vyanzo vya mapato kwenye halmashauri zetu, kujiendesha, kwa sababu mbeleni huko tutapunguza mapato kutoka ruzuku kutoka serikali kuu, na ndio maana tumesema lazima tuempower. Lakini Mheshimiwa Rais alisema fanyeni maamuzi. Yaani hakuna muda wa kumwogopa mtu. Bora ufanye maamuzi ukosee, atakulinda kuliko kuto kufanya maamuzi. Kwa hiyo najua kwenye kutekeleza hususan mapato, kama kuna changamoto huwa inakuja ni kwenye mapato. Huruma, ubinadamu. Nchi haiendeshwi hivyo. Nchi lazima kidogo tuongeze kwenye hilo. Kwa hiyo hilo alisema ni vizuri nikalisisitiza kwenye mapato, kutafuta vyanzo vipya. Na mnajua sasa hivi tuko kwenye kipindi cha maandalizi ya bajeti ya mwaka mpya wa fedha 21/22.